Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametoa pendekezo la gari kupigwa marufuku kutumia kivuko cha feri ili kupunguza ajali za gari kuzama ndani ya Bahari Hindi.
The ferry should be strictly for passengers on foot alone. It is going to be our proposal and our standing that we are going to be putting a permanent ban, but we will need to be able to do that also in consultation with the other stakeholders, like the Kenya Ports Authority who are running the ferry.
Badala yake amewahimiza wenye magari kutumia barabara ya Dongo Kundu iliyofunguliwa hivi majuzi ikiunganisha kaunti ya Kwale na Mombasa bila kuingia kisiwani Mombasa au kutumia feri.
Human life is valued at way more. So we would rather have all those ferries to do nothing else except passengers on foot. Nothing else except passengers on foot. Hii mambo ya hapo hapo ndani watu wanaanza kupigana makumbo na malori, wenye kupigana makumbo na mabasi, wenye kupigana makumbo na mikokoteni. This has to stop. We now have a bypass. We will all need to be able to use that bypass.
Abdulswamad ameyazungumza haya wakati wa kutembelea mama na mwanawe katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Coast General waliopata majeraha madogo wakati wa ajali katika kivuko cha Likoni Jumapili asubuhi iliyohusisha basi dogo la kampuni ya Chania Executive baada ya kutumbukia katika Bahari ya Hindi ilipokuwa ikitoka ndani ya feri kuelekea Ukunda kutoka kisiwani Mombasa.
Happening now, Likoni Ferry.
Hakuna mtu yeyote aliyezama wakati wa ajali hiyo, kwani timu ya uokoaji ilifika kwa wakati.
Dereva anafanya vizuri kuigonganisha kwa nini? Kwa feri.
Basi hilo lilifunga eneo la kutua kwa feri na kusababisha msongamano wa watu na gari zilizokuwa zikitoka na kuingia ndani ya kisiwa cha Mombasa. Halmashauri ya bandari ya Mombasa inayosimamia huduma za feri bado haijatoa taarifa kuhusu kuongezeka kwa ajali katika kivuko hicho, kwani siku ya Jumamosi jioni kulitokea ajali ambapo lori lilitumbukia baharini. Paul Munio, Pulse Media.